Mwenyekiti, vipi kwema?
Kwema kabisa.
Hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru. Naam.
Ilikuwa ni mechi ambayo Simba wanahitaji kurejea kileleni, maandalizi yake, lakini pia ugumu dhidi ya Prisons, muonaje leo hii?
Mechi nzuri na kikubwa ambacho kimejitokeza kwamba tumepoteza nafasi nyingi, na kupoteza nafasi nyingi kunatokana na kutengeneza nafasi nyingi pia. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mchezo umekwisha na tumepata ushindi, tunaendelea na maandalizi ya mechi zinazofuata.
Mwenyekiti, mmetoka kileleni takriban siku mbili, lakini mchezo wa leo mmefanikiwa tena kurudi kileleni. Hii ni ishara ya kuwa mnautaka sana ubingwa msimu huu.
Hii ni ligi, kwa hiyo matokeo yanapotokea ndiyo ambayo yanaweza kudetermine msimamo kwa wakati huo. Kwa hiyo wakati wote matokeo yanapotokea ndio yanavyokuwa. Kwa hiyo mechi zinapochezwa tunaendelea, kwa maana kwamba sasa hivi naamini tutakuwa tumebakiza mechi 12 kila timu. Kwa hiyo mpaka mwisho wa msimu ndio tutajua nani ambaye ataweza kuwa ni bingwa.
Mipango kama klabu sasa kwenye mechi ambazo zimesalia ikoje, lakini pia kuhakikisha kwamba Simba anaendelea kufanya vizuri.
Sisi hatuna mpango wa mechi moja. Sisi tuna mpango wa mechi zote za mashindano. Kwa hiyo tunaendelea, timu inaendelea kufanya programu zake kulingana na mashindano. Ni kweli ilitokea mtikisiko wa mabadiliko ambayo yametokana na wenzetu wa CAF, lakini tumebadilisha na sisi ratiba zetu, tumerudi katika ligi na tunaendelea kushiriki ligi.
Ilikuwa rahisi au ngumu kiasi gani kuzungumza pengine na Ladack Chasambi kama viongozi kutokana na tukio ambalo lilitokea, lakini pia tunafahamu wadau wa soka kila mmoja na maoni yake. Mitandaoni mambo yalikuwa mengi sana, wengine wakiuliza walifanya hivyo akina Kazi Kijiri hatuwaoni. Kwa Chasambi leo ameperform vizuri, lipi neno lako? Lakini
Nini maana yake? Sijaelewa bado ulichouliza.
yani kwa Chasambi kile ambacho kilitokea kwenye mchezo uliopita, lakini na leo pia mara baada ya maneno mengi mtandaoni, lakini amefanya vizuri leo hii.
Sisi hatusukumi na mitandao. Hii ni profession club inaendesha utaratibu wa mashindano na mchezo kulingana na technical bench inavyosema. Hatuna muda wa kuzungumza na mtu individually, lakini kwa mazingira yaliyokuwa imejitokeza tulizungumza na mchezaji kwa kumweleza tu kwamba ni matokeo ya kawaida, ni kama vile ambavyo unaona mchezaji ameshindwa kufunga goli na yeye vile amesababisha amefungwa goli. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida katika michezo. Kwa hiyo matokeo ya uwanjani yanakuwa yameishia pale uwanjani. Tunachojipanga tunaendelea na mechi zinazofuata. Lakini bahati mbaya sana umeniuliza jambo ambalo linaleta shida. Sasa hivi kumekuwa na watu ambao wanatumia makosa ya aina yoyote yanayotokea kuwa ndiyo kitu cha kuanza kuchochea chuki dhidi ya wachezaji, dhidi ya viongozi, dhidi ya klabu zingine. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ninyi waandishi mtaliangalia na mtalitizama vile ambavyo inatakikana. Na huu mchezo mara zote umekuwa ukihimiza amani, upendo na mshikamano. Sijawahi kuona mpira au mchezo wowote ukawa unatengeneza kikundi cha chuki, watu wachukiane dhidi ya watu wengine.
Shukrani mwenyekiti.
Shukrani sana.